Nyie, za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti kuna bifu kubwa inatokota. Ni bifu kubwa kwa sababu inawahusisha mastaa wakubwa wa Bongo Flava. Ngome mbili, nje ntiti, ndani ntiti. Wote wawili wamenyanyua upanga juu. Tulieni jamani, tulieni jamani. Tatizo nini? Kwa mujibu wa Wambea wanasema, hebu kwanza sikiliza huu hapa mdundo wa Badman Tundaman amemshirikisha Young Lunya, inaitwa Mpunguze. Producer ni Mr. T-Touch.
Touch, touch, touch. All right. Ushikaji, ushikaji noma sana.
Umeusikia mdundo huo? Alafu usikilize mdundo mwingine huu hapa wa ngoma kutoka kwenye album ya Raisi wa Kitaa ya NayWamitego, track number 13, amemshirikisha Jux, inaitwa Starehe Yako. Producer Mr. T-Touch.
Touch, touch. Aye, aye baba. Aye, aye baba. Ah, tunazaliwa.
Wambea wanasema chanzo cha kuwepo kwa bifu kati ya NayWamitego na Tundaman ni hizi ngoma ambapo biti zake zote ni moja. Inasemekana lakini eti Tundaman, Badman, niambie mtu mbadi Badman.
Sudi bibi, shwari la kwaje?
Ase poa. Hivi una hisa kwenye album ya nani eh? Rais wa Kitaa?
Hisa? Hapana, sina hisa yoyote.
Una hisa kabisa?
Sina hisa hata 0% sina.
Mbona nimesikiliza vizuri, nimekutana na mali yako kwenye wimbo wa NayWamitego track number 13 amemshirikisha Jux.
Kwenye mimi mwenyewe nashangaa rafiki yangu. Yaani mimi nashangaa biti zimefanana kabisa na kitu kingine ambacho sikielewi. Juzi kati hapa Touch kanipigia simu, tukaanza tu kutukanana matusi tu bila sababu yoyote, kabisa sababu nini? Aniombi sababu yoyote. Sasa baadaye nilivyoona hiyo track namba nilivyoona hiyo nyimbo ya Nay imefanana beat yangu, sababu nilimuuliza tu bwana, kwa sababu gani beat umempa huyo? Anasema eti Nay ameiba, ameenda kwa Touch amechukua beat ile ameiba, wala Touch mwenyewe hajui chochote.
Touch ndo anasema hivyo.
Sasa mtu Touch ameniambia eti Nay ameiba ile beat, ameenda studio ameichukua ile beat, hajui yeye chochote, mpaka anaingiza vocal, mpaka ana mix, mpaka hajui chochote.
Kweli?
Touch kaniambia kwamba eti bwana Nay kaiba ile beat, kaichukua tu ile beat kaenda kaingiza tu kule, kwa hiyo hajui chochote.
Ulivyo hiyo siku aliyokupigia simu unasema alikuwa anakutukana nini?
Nilikuwa niko Zanzibar kwa sababu napigiwa simu na Touch. Matusi tena na mimi sijui nini, ukiona sehemu usinipishe nini, nikaona.
Du.
Asa baada siku mbili tatu, yani baada ya siku mbili mbele albamu inatoka. Nasikiza hiyo ngoma na ngoma beat ile ile. Nikaona hapo ujue mtu kanipigia kaongea hivi ya maneno kwa sababu anaona kabisa kwamba sitaki kumuuliza tena swali kuhusu hii issue. Kwa hiyo nikaona sio kesi, ila sio sawa.
Hii kwenye copyright itakuwaje hii?
Mimi ndo naongea na management yangu. Naongea na management yangu tujue tunaliikaje sawa. Kwa sababu beat ni yangu. Kwa mimi hapa ninachokifanya hapa copyright ya kwa sababu ya nyimbo yangu mimi. Alafu pia at least sasa yeye angenipigia bana Mtunda, yeye kuna beat namba yeye bana mimi natumia at least kwanza asaje nipigie chochote katoa tu. Sasa kama yeye ajiona yeye mtemi rais wa kitaa, mimi rais wa kata nzima.
Damu itamwagika.
Vita ni vita.
Da, sasa wewe nani Tita ulimalizana naye yani ile kumlipa fresh?
Hiyo nyimbo yeye sio za muda mpaka nimemfuata Lunya, nimerekodi naye, kana rekodi Lunya kaja kurekodi pale pale kwa Touch.
Ah,
Muulize Lunya, naye alikuwepo
Ah.
wakati mimi naingiza vocal ile, naye alikuwepo, naye akataka kufanya chorus ile nyimbo bwana, akafanya katika kama rafiki umuelewi punguze, kuna bass kapiga yeye bass punguze. Ah, ngoma kali sana, ngoma kali anaisifia nini nini.
Ah.
Sasa sikujua mwisho wake inakuwaje. Kumbe mwisho wake beat anaipenda, wameongea na Touch wenyewe huko hajui chochote, basi bwana kunishirikisha, hajanishirikisha chochote. Mpaka jibu natoka Touch anipiga mimi, ananipa mimi matusi tu ambayo hana kichwa wala miguu. Na mimi naambia sababu ni nini? Sababu ni nini mpaka unanitukana hivi? Ah, wewe sasa achana na mimi. Sio.
Jamani, hii vita ni kubwa mpaka naogopa. Aya, tawanyika!